Ya Yesu. Ninapokupa mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ndoto yako ambayo imekwama haijatimia miaka mingi, hiyo ndoto itimie. 2025 baraka zako ziharakishwe, zile zilichelewa miaka ziharakishwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi natoka Denmark. Nilikuja mwaka jana na mama yangu akatuleta hapa, kwani wazimu ilikuwa inanisumbua, mapepo nikifika mahali na nasumbuliwa, mapepo inaniingia mkichwa, mwili fasi yote. Nilikuwa siwezi pumua, nilikuwa siwezi bakia mahali nikuwe na amani. Na tangu nilikanyanga hapa, Pastor, siasikia mzuri kama hivi.
Praise God, Pastor.
Amen.
Okay, when I joined campus, I used to fail. From first year to third year, I used to get a D. And when I came here, when I was starting my fourth year, Yes, I was getting a D.
You used to fail in campus. D, D.
First year, second year, third year. And I came here before I started my fourth year, first semester for the Holy Communion in September 2023. In fourth year, I have a B for baby Jesus.
B for baby Jesus.
Yes, yes.
From D for dog to B for baby
Yes. Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Okello. Mimi natoka sehemu za Homa Bay. I was here last November, but I've been here through the year also, through this year. But last November I was here when I testified about what the doctors told me over my wife when she was pregnant. Niliambiwa kuna kitu inaitwa placenta accreta. And through that they said, since that was the third CS, it is either I lose the mother, I lose the child, or I lose both of them. Pastor, I testified there, and sister came na akaona hizo picha nilikuja nazo. Nilibeba meza ya Bwana nikaenda nayo, and I gave it to my wife when she was in the wards. The next test they did, Pastor, niliambiwa hakuna kitu na mtoto ndio huyu.
Hey. Daktari alisemaje?
Walituambia, in fact two tests tuliambiwa hiyo placenta accreta in third CS haiwezekani. Either I lose the mother, the child, or both. Nilibeba meza ya Bwana, niliketi pale nikaenda nayo. I went home crying. I found my wife crying. Pastor, I gave my wife that thing. Hii meza ya Bwana tunakunywa hapa hii yenye watu wanazoea hii. Nilienda nayo. When we went to the next gynecologist akatuambia tuende test 10. Kutest for the second time, for the third time now tukaambiwa hakuna kitu, everything is okay, tuachane na hizo vitu, mama ngoje masaa yake azae. Mtoto ndio huyu.
Mjukuu wangu ubarikiwe katika utoto wako jana hadi uzeeni. Nyota yako ing'ae kimataifa. Bwana Yesu, furaha yangu inakamilika. Waliokukimbilia hawana aibu, hawajaaibika. Hawaendi kwa waganga tena, wako na imani kubwa kwako na unaondolea aibu. Zidi kutenda zaidi na zaidi. Mjukuu wangu, nyota yako ing'ae kimataifa na hakuna mauti kwako. Barikiwa na ufanyike baraka kwa wazazi hata kwa mataifa. Wanaokuroga wakufe kabla ya siku zao, nawe uishi miaka mingi. In Jesus' name I pray and bless you.
Amen.
Amen.
Thank you, Pastor. Another ushuhuda, tangu ni join New Life, mimi tangu nizaliwe sijawahi supply anything anywhere.
Hujawahi supply anything.
Sija hata issue na supply. Mimi nasikia tu nikienda mjengo watu wana supply, watu wana supply. Pastor, here it is. Hiyo ni supply imeendea hii shule. Hawaja nilipa hata sishughuliki sababu najua wakifungua watalipa. They came to me wakaniambia wanataka. Pastor, I gave them. They na wadai pesa mingi kama 300,000.
Mingi. So now you are a supplier.
Mimi ni hata wameniambia wanangoja zingine, wakifungua wanalipa hizi, wanataka zingine. Ndio hii hapa hii.
Sasa mimi natakanga hivi.
Yes.
This is a beginning.
Yes.
Sasa kutoka hapa uwe na maono, hawa kitambo walipe, ni wengine wanataka na wengine wanataka na wengine wanataka.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Na baada ya kama miezi 6 hivi sasa unakuwa na gari ina supply, inakuja inachukua, ina supply.
Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, God.
Hivyo ndivyo tunakuwa na tunafanikiwa.
Thank you, God.
Ya Yesu. Ninapokupa mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ndoto yako ambayo imekwama haijatimia miaka mingi, hiyo ndoto itimie. 2025 baraka zako ziharakishwe, zile zilichelewa miaka ziharakishwe.